Alaikum. Habari za leo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji na ndugu mfuatiliaji. Hapa mbele yetu leo nimewaletea ndizi. Ndizi inatumika katika masuala mbalimbali na masuala mengi katika tiba. Basi kama ulikuwa hujui ndugu yangu, labda ndio unaingia leo katika YouTube yangu ya Dr. Sharifu, basi endelea kusubscribe hapo ili uzidi kupata habari nyingi, ili uwe wa kwanza kupata habari hizi ambazo nazitoa za asilia. Pia au unaweza unga kengele hapo ili uzidi kupata habari zaidi. Basi leo nimeletea yetu ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kwa elimu yangu. Pia leo nimeona niwaletee somo zuri ambalo linahusiana ndizi. Ndizi na matumizi mengi na mambo mengi. Leo mimi nitaeleza namna ya kutumia ndizi kwa ajili ya kujitibu kwa yule mtu mwenye tatizo la vidonda vya tumbo. Mtu analia, mimi vidonda vya tumbo vinanisumbua. Unapima unakuta wewe vidonda vya tumbo umetumia dawa lakini hamna. Basi hiyo ndizi itakusaidia katika vidonda vya tumbo. Namna gani matumizi yake unavyoanza kuitumia? Matumizi yake utachukua ndizi ambazo kama hizi hazijaiva. Basi utakachokifanya wewe utachukua ndizi zako, utachoma, utachukua ndizi mbili utazichoma katika mkaa wa moto, uhakikishe zimeungua, zimekuwa nyeusi, zimekuwa unga mweusi. Basi utachukua ndizi zako hizo zikiwa zimeungua zimekuwa unga mweusi, basi utazitwanga twanga zibadilike rangi. Kisha badilika rangi zikawa unga mweusi, basi hiyo dawa yako imekamilika. Na sasa matumizi yake yakoje? Matumizi yake utakuwa unatumia kuchukua kijiko kimoja, pia unachukua maziwa fresh, unachanganya pamoja vizuri, unakoroga vizuri dawa yako, maziwa ya moto moto kidogo. Ukishakoroga kamaliza, basi utakuwa unakunywa asubuhi na jioni ndani ya sano. Kama una tatizo vidonda vya tumbo litakuisha na yako itarudi vizuri. Leo nimefundisha dawa hiyo, kaitumie na utaleta majibu mazuri na utakuwa hali nzuri. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ukiwa na tatizo lolote, unaweza ukapiga 07 45 78 8 90. Pia unaweza ukanipata WhatsApp, ukaandika alama ya kujumlisha, ukaandika 2, ukaandika 55, ukaandika 7, ukaandika 45, ukaandika 38 28 90. Unaweza ukanipata namba zangu za WhatsApp. Pia unaweza ukanipata katika grupu Facebook pale ukaandika Dr. Sharifu Sharifu, ukapata tiba asilia pale, ukaweza ukajifunza masomo mengi. Ya kwangu ni hayo. Basi kama una tatizo lolote piga simu, wasiliana nami kwa dawa yoyote, kwa shida yoyote, kwa ushauri, basi Mwenyezi Mungu atakujalia na utakuwa katika hali yako nzuri. Lengo langu ni kuwafundisha na kuwasaidia. Mwenyezi Mungu awabariki.